Asifiwe mtu wa Mungu. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu. Kama jinsi nimeshasema kwamba somo letu tumelipa kichwa kinachosema ya kwamba Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Somo tumelipa kichwa kinachosema Roho Mtakatifu. Basi katika maandiko matakatifu inasema ya kwamba yupo Mungu mmoja mwenye kuwa na nafsi tatu. Tunaye Mungu mmoja ambaye yuko na nafsi tatu. Basi kabla sijaingia kwa somo, tumkaribishe Roho Mtakatifu aweze kujifunua kama mwalimu. Ninakushukuru Mwenyezi Mungu, Mungu muumba mbingu na ardhi pasipo nguzo. Ninakualika uonekane kwetu kama vile mwalimu muda na wakati kama na huu. Utufundishe wewe peke yako, utuwezeshe kuzijua na kuzifahamu njia zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Kwa hiyo tunaye Mungu mmoja mwenye kuwa na vipengele vitatu. Basi nafsi tatu za Mungu ni hizi. Yupo Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sasa Mungu Baba alifanya kazi gani? Mungu Mwana alifanya kazi gani? Na Mungu Roho Mtakatifu pia alifanya kazi gani? Bwana ameliwe sana. Mungu Baba ndiye aliyefanya kazi ya kuumba ulimwengu. Hata leo anaendelea kuutunza. Mungu Mwana ndiye aliyeokoa ulimwengu dhidi ya dhambi. Na Mungu Roho Mtakatifu ni anaamsha ama anajenga vipawa ama huduma za Mungu ndani ya mtu ili mtu aweze kumtumikia Mungu. Nimesema Mungu Baba ndiye aliyefanya kazi ya kuumba ulimwengu na hata leo anaendelea kuutunza. Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo alionekana katika mwili kwa nia ya ukombozi au kumtoa mwanadamu katika utumwa wa dhambi. Na Mungu Roho Mtakatifu anatuwezesha sisi ama anaamsha vipawa vya huduma vilivyo ndani ya watu ili waweze kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa sisi leo tutakwenda kuzungumzia kwa habari ya Roho Mtakatifu. Naam, ninakwenda kufundisha kwa habari ya Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu ambao ni nafsi ya tatu ya Mungu alianza lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu alikuwepo tangu zamani. Nimewahi kuona watu wengi sana wanasema ya kwamba Roho Mtakatifu alianza siku ya Pentekoste. Lakini tuambatane pamoja. Naam, nikakisome kwanza kitabu cha Warumi. Nikasome kitabu cha Warumi sura yake ya 8 mstari wa 9. Ninasoma Biblia Takatifu katika kitabu cha Warumi sura yake ni ya 8 mstari wa 9. Biblia inasema ya kwamba lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwamfuata Roho wa Kristo, na asiyekuwa na Roho wa Kristo huyo si wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia ya kwamba ikiwa sisi tunamfuata Mungu, ni lazima tuwe na Roho Mtakatifu ndani yetu.
Naam, yamkini tumemkosa Roho Mtakatifu wa Mungu, yaani sisi sio wa Mungu. Roho Mtakatifu alikuwepo tangu zamani. Roho Mtakatifu alifanya kazi tangu zamani. Na ukiangalia katika kuzaliwa kwa Yohane Mbatizaji, malaika anamtokea mama yake na Yohane, anamwambia Elizabeth, utamzaa mtoto, utamuita jina lake nani? Yohane. Hebu nikatazame kwenye maandiko mara moja hapa. Kwenye hiki kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka kinatuambia ya kwamba Luka 1:13-17. Biblia inasema ya kwamba, ninasoma katika jina la Yesu. Luka 1:13-17. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zekaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanaume, naye jina lake ataitwa Yohane. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watafurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Hatakunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. 16. Na wengi katika Waisraeli watarejea kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Bwana Yesu ahimidiwe sana. Biblia inatusimulia kwa habari ya kuzaliwa kwa Yohane Mbatizaji. Ngoja tu nikwambie kwamba moja kati ya watumishi ambao hawakuwa wa kawaida kabisa hapa duniani, Yohane naye alikuwemo. Utofauti uliopo kati ya Yohane na Yesu ni kwa sababu Yesu ni mwana wa Mungu tu. Lakini Yohane naye, ukiangalia kuzaliwa kwa Yohane, malaika anamtokea Zekaria, anamwambia ya kwamba Zakaria, usihofu, maana maombi yako yamesikilizwa, na mkeo Elizabeth atachukua ujauzito, atakuzalia mtoto, na jina la mtoto huyo mtamuita Yohane. Bwana asifiwe sana. Huku ndiko kuzaliwa kwa Yohane Mbatizaji. Kwa hiyo kabla ya Yohane hajazaliwa, yupo malaika ambaye aliyetumwa kwa Zakaria kuja kumpasha ujumbe. Lakini hapa kuna kitu ambacho nataka tukitizame hapa ndani. Biblia inasema ya kwamba huyo Yohane huyo wakati atakuwa bado yuko tumboni mwa mama yake, Roho Mtakatifu atakuwa juu yake. Na tukumbuke ya kwamba ndiyo Yesu ni mkubwa kwa Yohane, maana Yesu alikuwepo tangu mwanzo. Lakini katika kuonekana kwa namna na hali ya mwili, Yohane alimtangulia Yesu. Sasa Biblia inasema ya kwamba Roho Mtakatifu atakuwa juu ya huyu mtu. Sasa Roho Mtakatifu ina maana kwamba alikuwepo tangu zamani na alikuwa akitenda kazi tangu zamani. Ninachotaka kusema ni kwamba hii nafsi ya tatu ya Mungu ilikuwepo tangu zamani. Hii nafsi ya tatu ya Mungu ilifanya namna ya kuumba ulimwengu. Hii nafsi ya tatu ya Mungu ilikuwepo wakati Mungu anafanya kila shughuli ama kila mchakato. Roho Mtakatifu alikuwepo. Sasa wakati Yohane anakuja kuzaliwa, angalia kazi zake zote alizofanya, alikuwa akiongozwa Na Roho Mtakatifu. Lakini kuna kitu ambacho pia Biblia ilisema ya kwamba huyu atanitangulia. Yohane ndiye aliyekuja kusafisha njia ya Yesu. Alitabiriwa na nabii Isaya akisema ya kwamba yule niliyemuona ambaye ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Ukisikia mtu anasema sauti ya mtu aliyetoka nyikani, huyo ni Yohane Mtakatifu aliyekuwa akilia katika nyika akiwaambia watu kwa habari ya toba na ujio wa Yesu Kristo. Lakini kwa njia ya Roho aliyowekwa ndani yake siku ile alivyodungwa mimba. Kwa hiyo wakati tu Yohane anaonekana katika tumbo ya mama yake, Roho Mtakatifu alikuwa juu yake tayari. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Roho anakuwa yuko ndani ya watu wa Mungu. Roho anakuwa akitenda kazi ndani ya watu wa Mungu. Sasa kuna kitu ambacho nataka tufahamu ya kwamba hakuna tofauti kati ama hakuna hawaachani. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, wote ni moja, ni tatu ndani ya moja. Wote ni kitu kimoja, wote wanafanya kazi kwa umoja na kwa ushirika. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo enzi zile za Zakaria, Roho Mtakatifu alikuwa ndani ya Yohane ambao alikuwa ni mtoto wao. Baada ya hawa watu kukaa muda mrefu bila kuwa na mtoto, huyu alikuwa ni Zekaria pamoja na Elizabeti. Walikaa muda mrefu bila Elizabeti kushika ujauzito. Lakini baada ya Mungu kuona ya kwamba Zekaria anazidi kumsihi na kumuomba Mungu, akasema okay, nitakupatishia. Kuna mtu mwingine ambaye alifanya hivyo, Ibrahimu yeye naye wakati anamlilia Mungu mtoto, alikuja kuzaa ameshakuwa mzee. Kwa hiyo wakati wowote unapoona mambo yanakawa, wakati wowote unapoona kwamba mahitaji yako yamekawa, pengine labda Mungu hakujibii, pengine labda Mungu hakusaidii, ujue ndiyo bado anayapitia pitia mafaili yako. Bwana asifiwe sana. Na siku zote usifike mahali unaanza kucomplain ama kufadhaika kwa sababu ya njia ama ya kukawia kwa mahitaji yako. Nimekuambia kwamba nimechukua mfumo wa kufundisha kwa sababu nimeona watu wengi wameangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo wakati Zekaria anaendelea kusii, anaona ya kwamba muda unaenda, Mungu hajamjibu. Kumbe ndo wakati huo huo Mungu naye anapitia mafaili ya Zekaria, anaangalia Zekaria, kwa nini anaomba, kwa nini anafanya hivi, na kilichozaliwa alikuwa ni naziri wa Mungu. Akaambiwa ya kwamba mtu huyu atakayezaliwa asinywe divai wala kileo chochote, na mumwite jina lake Yohana, maana atalitangulia, atanitangulia, atanitengenezea njia. Kwa hiyo hapa kuna kitu ambacho nataka nikueleze ni kwamba Roho Mtakatifu yupo tangu zamani. Lakini sasa huyu Roho Mtakatifu katika Agano Jipya alianza lini? Alikuwepo tangu zamani. Maana Biblia inasema kwamba wakati Yesu anabatizwa, Roho Mtakatifu alishuhudia kwa watu kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Roho anakuwepo tangu zamani na anatenda kazi ndani ya watu wa Mungu. Sasa katika Agano Jipya Roho Mtakatifu alikuja sasa kuanza kutenda kazi baada ya kuondoka kwa Yesu Kristo, lakini kwa wanafunzi. Sisi wote leo ni wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu Kama alianza kutenda kazi kwetu sisi ni baada ya kuondoka kwake. Lakini kwa nini? Zamani Mungu alikuwa anatumika kazi kama baba, lakini alikuwa mkali sana. Ndio maana anamtokea Musa ni moto, anamtokea Ibrahimu. Kwa hiyo Mungu zamani alifanya kazi kama baba, lakini alivyofika mahali akafanya kazi kama mwana, akazaliwa kwetu. Baada sasa ya kuondoka kwa Yesu akafanya kazi kama Roho Mtakatifu. Hivyo katika Agano Jipya, Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu kwa wote wanaolitii jina lake. Roho Mtakatifu ambao ni ile nafsi ya tatu ni ahadi ya Mungu kwa wale wote ambao wanaoliamini jina lake. Kwa lugha nyepesi ni kwamba Mkristo yoyote anayeliamini jina la Yesu Kristo ni lazima awe na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Nimesema Mkristo yoyote anayeliamini jina la Yesu Kristo ni lazima awe na Roho Mtakatifu. Wakati Yesu yuko na wanafunzi wake, anawaambia, kwa hiyo inanibidi sasa mimi niondoke. Hapo ndipo huyo msaidizi atakapowajia. Mimi nisipoondoka, msaidizi hawezi akaja kwenu. Yesu alitaka kuonesha wanafunzi ya kwamba kwa hadi msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu kuja, ni hadi yeye aweze kuondoka. Na mnapitia mara moja kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza mstari wa 8 hadi 14. Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza mstari ni wa 8 hadi 14. Biblia inasema ya kwamba lakini mtapokea nguvu ikisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalema na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitizama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakitizama macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe. Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitizama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hivyo mliomuona akienda zake mbinguni. Kisha wakarudi Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa wa Mizeituni, ulio karibu na Yerusalema. Wakapata mwendo wa Sabato. Hata walipoingia wakapanda orofani, walipokuwa wakikaa Petro na Yohane na Yakobo na Andrea, Filipo na Tomasi, Bartolomayo na Mathayo, Yakobo wa Alfayo na Simoni Zalot na Yuda wa Yakobo. Hao wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja nao wanawake na Miriamu mamaye Yesu na ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia kwa habari ya kupaa kwa Yesu Kristo. Wakati Yesu yuko na wanafunzi wake, aliwaambia wanafunzi ya kwamba mimi siku tu nitakapoondoka, siku nitakapoondoka, mnatakiwa muondoke mwende Yerusalema mukaisubiri ahadi ya Baba kwenu.
Wakati Yesu anaongea na wanafunzi hayo, alikuwa amewaambia kwamba nikifa nikifufuka ndipo hapo Roho Mtakatifu atakapowajia. Lakini cha kushangaza ni hiki. Yesu amekufa. Yesu amefufuka. Yesu aliwatokea wanafunzi mara tatu baada ya kufufuka kwake. Sasa kinachotokea, anawatokea, anawaambia ya kwamba mimi ndio ninakwenda, lakini ninachowataka sasa, nendeni Yerusalema mkasubiri. Aliyewaambia ya kwamba mimi nikifa tu Roho Mtakatifu anakuja, lakini tena anawaambia subiri. Na hakuna kitu kigumu katika maisha ya mwanadamu kama vile kusubiri. Maana kama watu wengi wamefika mahali wameanza kutenda kinyume na Mungu kwa sababu wamekosa kuwa wavumilivu. Kama watu wengi wamekosa kuyatii maagizo ya Mungu na kutenda yaliyo kinyume kwa sababu wamekosa kuzisubiri zile siku 50. Biblia inasema wanafunzi baada ya Yesu kuondoka walibakia wako wanatizama juu. Lakini wakati huo huo wanatizama juu, ghafla watu wawili wakatokea. Si ajabu wakawa Musa na Eliya. Wakati watu wao wanawatokea, watu ambao hawajasemewa majina yao kabisa, wakati ule ule Yesu akiondoka tu, watu wale wanatokea. Walichokuja kukifanya ni kuwaweka moyo ya kwamba huyu Yesu mnayemtizama, jinsi hii alivyopaa ndivyo atakavyorudi. Ninataka nikueleze, Yesu atarudi kuja kulichukua kanisa lake. Yesu atarudi kuja kuangalia kazi aliyotuachia. Yesu atarudi kuja kuangalia maisha yako, namna gani ulivyoweza kuishi ndani ya wokovu. Wakati anawaambia hivyo, wanafunzi wakageuza wakaenda hadi Yerusalema. Biblia inasema watu wote hawa walikuwa wakidumu katika kusali na moyo mmoja. Kitu ambacho nataka niseme ya kwamba sisi ambao ni wanafunzi, tukiwa na ahadi ya Mungu, kuna maisha ambayo tunafaa kuyaishi kwa kutaka kulifikia lile ahadi ambalo Mungu alilotuachia. Kuna maisha tunafaa tuyaishi, maisha ya kusali na kuomba, maisha ya kufunga na kukesha, ili ahadi ya Mungu iweze kutimia. Ninajua tunakwenda kufika kwenye sikukuu ya kufufuka kwake ama uvuvio wa Roho Mtakatifu ambao ni Pentecost. Bwana asifiwe sana. Pentekoste ni siku 50 baada ya kuondoka kwake ama kufufuka kwake. Ni siku 50 baada ya Yesu kuondoka duniani. Kwa hiyo angalia muda gani wanafunzi waliojaribu kujifungia ndani wakisali na kuomba. Wanafunzi walijifungia muda wa siku 50, wako ndani wakisubiri nini? Ahadi ya Roho Mtakatifu. Sasa angalia, wakati Yohane Mtakatifu anazaliwa, Roho Mtakatifu alikuwa tayari yuko ndani yake. Lakini wakati wanafunzi wametembea na Yesu, hawajakuwa bado na Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu atakuja baadaye. Ngoja nikwambie. Hebu angalia kitabu cha Matendo ya Mitume. Waingereza wanasema, Wafaransa wanasema Actes des Apôtres. Waswahili Matendo ya Mitume. Yaani tunaposema kitu matendo, ni yale walioyatenda mitume baada ya kuondoka kwa Yesu. Yaani ni kazi ya mitume baada ya kuondoka kwa Yesu. Yaani kitabu pekee kinachosimulia maisha halisi ya wanafunzi wa Yesu na namna walivyokufa na namna walivyofanya kazi na namna walivyookoa watu ni kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu kama alikuja ndani ya wanafunzi wa Yesu, ilikuwa ni kwa sababu wanafunzi waweze sasa kuanza kutenda kazi. Watu wengi wana Roho Mtakatifu, lakini Roho atendi kazi. Bwana asifiwe sana.
Watu wengi wanaye Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu hatendi kazi. Wakati wanafunzi wako na Yesu Kristo walihubiriwa, wakafundishwa, lakini kuna kitu ambacho Roho hakuweza kabisa kufunua kwao, ni ile kazi sasa. Ndio maana ukiwaangalia wakati walijaribu kuombea mtu wa mapepo tu walishindwa. Wakaja wakamwambia mwalimu, mbona sisi tulijaribu? Mbona tulijaribu lakini tulishindwa? Ninataka nikwambie, kama wakati wa Mungu aliyokuandikia kwamba utende kazi haujafikia, haijalishi umelazimisha mara ngapi, bado utaishia kushindwa. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati maalum ambao Mungu anakusudia watu wake waweze kufanya kazi. Kuna wakati maalum ambao Mungu anawataka watu wake waanze kazi. Lakini watu wengi leo, kama tumefika mahali tumeshindwa, ni kwa sababu tunakurupuka. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba wanafunzi walikuwa wakiishi maisha ya kusali na kuomba, na pia kulikuwepo na wanawake ama wanamke. Mariamu alikuwepo kwenye msafara. Kwa ninyi ambao mnasema kwamba mwanamke hafai kufanya huduma, mwanamke hafai kufanya hivi, wanawake nao ama wanamke nao ni wanafunzi wa Yesu, nao pia wana amri, maana pazia la hekalu limeshapasuka. Vitu ambavyo vilikuwa vinafungwa na mila vyote vimefunguliwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo baada ya Yesu kuondoka, wanafunzi wake sasa, kitu kimoja walichofanya, walitembea katika njia ya kuifikia ile ahadi. Ninataka nikueleze ya kwamba usifiki tu mahali kusema ya kwamba Mungu ameshasema kwamba atanitendea hiki. Zipo njia ambazo unatakiwa kuziendea ili kufikia sasa lile patano lako wewe na Mungu. Maana watu wengi unasikia wanasema Mungu aliniambia nitamtumikia Marekani. Sasa anafika Marekani, anajichanganya, anazania kwamba katika kujichanganya ndio Mungu atakayetumika naye. Wanafunzi walimsikia Yesu akisema, walikuwa wote wako pamoja. Yesu akawaambia ya kwamba mimi nitakapoondoka nitawatumia Roho Mtakatifu. Lakini fika mahali ushangae, wanafunzi ambao waliweza kumsikia Yesu akisema, wakati Yesu anaondoka, wao wanakaa kwenye maombi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mambo mengine kwa Mungu kuyatenda kwenye maisha yako, ni lazima uonekane kwenye maombi. Kuna mambo mengine kwa Mungu kuyatenda ndani ya maisha yako, ni lazima uonekane mahali pa ibada. Unajua watu wengi leo inakuwa tu Mungu ameshaniahidia mume mwema, Mungu ameshaniahidia mafanikio, ndio unaishi maisha ya hovyo kwamba Mungu tu ameshakuahidia. Hapana, zipo njia na kanuni ambazo unafaa kuzipitia kwa kuweza kulifikia ahadi ya Mungu aliyokuahidi. Bwana ameniambia sana. Ninataka ufunguke. Ninataka ujue ya kwamba isiwe tu sababu Mungu amekuahidi kwamba nitakufanyia hiki na ndiyo itakayokuwa. Hapana, zipo njia ama kanuni unazofaa kuziendea. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo wanafunzi baada ya Yesu kuondoka, wao wakaja wakajifungia ndani ili waweze sasa kuwekwa tayari kwa ajili ya kazi. Ndio maana kitabu cha Matendo ya Mitume, yani mambo walioyatenda mitume wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna kitu kilichotokea wakati huyu Roho Mtakatifu anatokea. Biblia inasema kwamba kuna uvumi, kulikuwa na upepo, nguvu, ndimi. Kwa hiyo kilichokuja ulikuwa sasa ni ule uwezo. Ndio maana katika mwanzo kabisa nilianza kukwambia Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu inayomwezesha mwanadamu kuzifanya huduma za kimungu ama huduma ndani ya kanisa ama ndani ya ulimwengu huu wa dhiki na tabu. Kwa hiyo wanafunzi walichokaa pale ndani walikuwa wakisubiri Roho Mtakatifu awaletee zile huduma. Sasa baada ya wao kuomba, Ilikuwa ni wakati wakiwa wanaomba siku ya 50 ambayo ilikuwa ni uvuvio sasa wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema ya kwamba katika Matendo ya Mitume sura yake ya 2 kwamba ulikuja upepo wa kasi. Huo upepo ulikuja kasi kwa sababu waliomba kwa kasi. Upepo ulikuja kwa kasi kwa sababu waliishi maisha matakatifu. Upepo uliwakujia kwa sababu waliishi maisha kumpendeza Mungu. Hawakuondokana na umoja wao. Biblia inasema kwamba walishikamana, walikuwa pamoja, waliishi kwa kupendana, waliishi kwa kuomba. Ndiyo Roho Mtakatifu akaja. Nataka nikwambie, Roho Mtakatifu kwa kutenda kazi kanisani, ni lazima kanisa liwe na umoja. Roho Mtakatifu kwa kutenda kazi kanisani, ni lazima kanisa liwe linaomba. Roho Mtakatifu kwa kutenda kazi kanisani, ni lazima kanisa tupendane. Pasipokuwa mambo haya, piga garagaza, ni roho wachafu wanaotupeleka. Ngoja nikwambie, mahali alipo Roho Mtakatifu, jua kwamba roho wachafu nao wapo. Mahali alipo Roho wa Mungu, lazima roho wa shetani awepo. Kwa hiyo kwa kanisa ambao alikuwa ni Mungu akamwambia, Yesu akamwambia Petro kwamba juu ya jiwe hili nitalijenga kanisa. Kwa hiyo wakati wanafunzi bado hawajaanza huduma rasmi, walitakiwa waombe, walitakiwa wafunge, walitakiwa wapendane, walitakiwa waishi pamoja kwa umoja, sio pamoja tu bali kwa umoja. Yaani walitakiwa wao kwanza wawe vizuri. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kitu ambacho nataka niseme ni kwamba ujumbe wangu kwa kanisa, kanisa linamhitaji Roho Mtakatifu. Kanisa linahitaji Roho Mtakatifu kwa kuweza kwenda. Maana Roho Mtakatifu ndio anazipeleka huduma zote za Mungu. Maana Roho Mtakatifu ndio anazo huduma za kila namna. Kwa hiyo kwa kanisa kuendelea ama kufanya kazi ni lazima tumpeleke Roho Mtakatifu. Lakini kama roho wachafu wanaingia makanisani leo ni kwa sababu ya maisha machafu ambayo makanisa tunayoishi. Unakuta kanisa watu hawapendani, alafu wana claim kwamba kuna Roho Mtakatifu. Kanisa watu hawaishi maisha matakatifu, alafu wanadai kwamba kuna Roho Mtakatifu. Kanisa watu hawaombi, alafu wanadai kwamba kuna Roho Mtakatifu. Huyo Mtakatifu ametoka wapi? Bwana tusaidie sana. Mimi ninakuwa ni mtu ambaye nina haja sana na kanisa la Mungu liweze kunyoka. Kanisa la Mungu liweze kufanya kazi kama jinsi yalivyo makusudi ya Mungu kwa kanisa. Kanisa la Mungu liweze kusimama kama jinsi yalivyo mapenzi ya Mungu kwa kanisa. Kama Yesu aliwaahidi wanafunzi Roho Mtakatifu, ni kwa sababu alitaka sasa zile huduma ziwe ndani yao ili waweze wakaende wafanye kazi. Bila Roho Mtakatifu hakuna huduma yoyote. Bwana asifiwe sana. Pasipokuwa na Roho Mtakatifu hakuna huduma yoyote. Na tujue ya kwamba na kama huduma zipo nyingi, pasipokuwa mambo haya ambayo nimeshakwambia, maombi sana, upendo kati ya wanadini ama wanakanisa, na kuwa pamoja kwa umoja, Roho Mtakatifu anayeongoza hapo si mtakatifu bali roho mchafu. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna kitu kingine ambacho ninataka niambie watu kuhusiana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu si nguvu tu ya Mungu, bali nguvu ya Mungu ni sehemu ndogo sana ya Roho Mtakatifu. Nimesema Roho Mtakatifu sio nguvu tu, bali nguvu ni sehemu ndogo sana ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kitu ambacho nitakachokusihi, usiwaie kukuwa na nguvu, lakini taka sana kwanza kuwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Nimewahi kuona watu wengi sana wamekimbilia kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini wanakosa Roho Mtakatifu mwenyewe. Sasa utakuweje na nguvu ya Roho Mtakatifu wakati wewe hauna Roho Mtakatifu? Biblia inasema kwamba katika Matendo ya Mitume ile 2 kwamba ulikuja upepo, Roho Mtakatifu akaja, nguvu ikawajaa. Kwa hivyo kwa mtu kuwa na nguvu ni lazima Roho Mtakatifu awe ndani yako. Kama watumishi wengi wamefika mahali wamekosana na Mungu na wameenda kinyume, Ni kwa kutaka kuzilazimisha nguvu za Roho Mtakatifu wakati wamekosana kwanza na Roho Mtakatifu. Bwana ameniwe sana. Kama watu wengi wamefika mahali wamekosana na Mungu, ni kwa sababu wamezitaka sana nguvu, wanakosa kumtafuta mwenye nguvu. Mwenye nguvu ni Roho Mtakatifu, lakini wewe unataka nguvu, hautaki Roho. Na ndio maana unakuta watu wengi wanachotaka tu yeye afanye mkono hivi na watu waanguke. Lakini si tu hivi. Je, ulifuata kanuni? Bwana asifiwe sana. Sasa nimegawa mambo haya kwa kazi ya Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu akija ndani yetu, amekuja kwa ajili ya kazi katika maisha yetu, aweze kutusaidia, aweze kutufanya sisi tuweze kuwa watumishi wa kweli. Maana ngoja nikuambie mtu wa Mungu, ukiwa mtumishi mwenye kuongozwa na Roho Mtakatifu, inakuwa ni ngumu sana kumkosea Mungu. Ukiwa mtumishi ambaye unaongozwa na Roho wa kweli, inakuwa ni ngumu sana kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Na kama watu wengi sana wamekuwa Wakristo wa kuanguka na kumkosea Mungu kila wakati, ni kwa sababu walitaka vitu vya Roho Mtakatifu bali sio Roho Mtakatifu. Nina sehemu sita ambazo nilizokata kwa ajili ya kazi ya Roho Mtakatifu. Moja, Roho Mtakatifu ni nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ni nguvu. Kwa nini Roho Mtakatifu ni nguvu? Tunajua ya kwamba kila binadamu bila kuwa na Mungu ama bila kuwa na Roho ni mdhaifu sana. Ndio maana imeandikwa kwamba tunayaweza yote katika yeye atuwekaye nguvu. Atuwekaye nguvu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akionekana kama nguvu, hizo nguvu zinatuwezesha kufanya huduma zake. Hizo nguvu zinatuwezesha kuhubiri. Hizo nguvu zinatuwezesha kuombea wagonjwa. Hizo nguvu zinatuwezesha kufanya huduma yoyote ile ya kiroho. Kwa hiyo katika sehemu ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni nguvu, na hiyo nguvu inakuja kama unaonekana kwenye maombi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wakati wowote unapokuwa mtumishi wa Mungu, unapokuwa ukizitenda huduma za Mungu, nitakuomba usitafute kwanza nguvu, tafuta Roho Mtakatifu, alafu Roho Mtakatifu akupatishie nguvu. Nimesema ya kwamba ukiwa wewe ni mtumishi wa Mungu, unataka kutembea vizuri na Mungu, usizitafute nguvu, bali mtafute Roho Mtakatifu. Akisha Roho Mtakatifu atakugawia nguvu. Bwana amenibariki sana. Na usijiruhusu kufanya huduma yoyote ile ya kiroho pasipokuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Maana shetani anazunguka zunguka, na unapojifanya ni mtumishi wa Mungu, ujue umeweka vita moja kwa moja na shetani. Kwa hiyo atakachokifanya ataanza kukujaribu. Sasa imagine umeshajifanya wa kiroho, umejifanya kwamba umeokoka, kumbe huku hauna na nguvu ya Mungu. Sasa umeingia kwenye huduma, shetani anakujaribu, unaondoka. Kwa hiyo kitu cha kwanza, usijiruhusu kufanya huduma yoyote, hakikisha una ulinzi wa kutosha. Bwana asifiwe sana. Ndio maana wakati mwingine fika mahali ujue kumbe ndiyo sababu ya hawa wanafunzi kutokuanza kwanza kutumika kazi mapema. Walisubiri kwanza wawe na ulinzi wa kutosha, wapokee kwanza nguvu ya Roho Mtakatifu, alafu waanze kazi. Kisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 2, ukishuka tu na kama kenzi yake, utaona wakina Petro wanahubiri injili kwa nguvu, wanajaribu kushindana na watu, wanaonesha watu ukweli. Jiulize, wote ujasiri ulitoka wapi kama sio katika Roho? Kwa hiyo na wewe mtu wa Mungu, usijiruhusu kufanya kazi yoyote ya Mungu. Na ndio maana nilianza kukwambia kabla umejiona kwamba haujawa vizuri na Mungu. Kwa hiyo maombi yako mengi yawe, Mungu ninataka nikufahamu zaidi. Mungu ninataka nimfahamu Roho wako zaidi na zaidi. Baada ya wewe kumfahamu Roho Mtakatifu, ataweka makao ndani yako. Yesu akasema, ndipo tutakapokuja Mimi na Baba kuweka makao ndani yako. Kwa hiyo miili yetu moja kwa moja ni mahali ambapo Mungu, Roho Mtakatifu na Yesu Kristo wanataka waweke makao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye sehemu ya pili, jinsi nilivyomweka Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Bwana asifiwe sana. Kama Roho Mtakatifu ni mwalimu, wewe mara moja kubali kuwa mwanafunzi ili uweze kwanza kufundishwa naye. Kitu ambacho kinachotusumbua watu wengi ni kwamba tunataka kuanza kuzitumika huduma za Mungu na wakati hatujafundishwa bado na Mungu, ndio maana tunakuwa waharibifu wa huduma za Mungu. Bwana amejua sana. Watu wengi kama tunaharibisha huduma za Mungu ni kwa sababu Roho Mtakatifu ndiyo ni mwalimu, lakini sisi ambao ni wanafunzi tumejifanya kuwa walimu pia. Ukikubali kuwa mwanafunzi, Roho atakuwa mwalimu wako. Lakini pia ukikubali kujipandisha, Roho Mtakatifu anakuacha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo utake sana kumsikia Roho anasema nini. Utake sana kumsikia Roho anakutaka ufanye nini. Lakini kuna swala ambalo nataka ulijue ni kwamba katika kupokea nguvu, katika kuweza kufundishwa na Roho Mtakatifu, sio kwamba eti umekaa tu nyumbani kwako, sio tu kwamba eti umeenda tu kazini ndio unafundishwa na Roho Mtakatifu. Ni wakati unapolia sana. Paulo akasema kwa kufunga sana na kwa kuomba sana. Kwa hiyo kuna vitu vingine haviji tu kwa sababu nimependa, vinakuja kwa sababu navitafuta. Ukitaka kufundishwa na Roho Mtakatifu, ukae sana kwenye maombi na ukubali kwanza, maana Mungu wetu sio mbabe, Mungu wetu sio bauza. Hapana, Mungu wetu anataka afanye kitu na mtu kwa hiari. Bwana amejua sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akitaka kuwa mwalimu kwako, wewe mara moja kubali kuwa mwanafunzi. Na ukikataa kuwa mwanafunzi, ndio huduma nyingi ambazo leo zinaharibika. Unakuta watu wanafundisha vitu vya hatari makanisani, ni kwa sababu walikataa Roho Mtakatifu asiwe mwalimu. Maana ukikataa Roho Mtakatifu kwamba asiwe mwalimu kwako, atakuacha wewe mwenyewe ufundishe. Na unapofundisha unafundisha vya kwako, wala sio vya Roho ama vya Mungu. Katika sehemu ya tatu, Roho Mtakatifu ni mshauri. Huyu Roho wetu Mtakatifu ni mshauri. Kwa namna gani? Nimeshasema ya kwamba kwa akili zetu sisi, nina imani ya kwamba kila kitu ambacho tungekuwa tunaweka mikono yetu juu, tungekuwa tunakosea. Lakini kwa sababu yupo Roho Mtakatifu anayekaa ndani ya watumishi, yupo Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu, anatushauri, anatuambia kwamba usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, fanya hivi. Sasa huyu Roho Mtakatifu anapoanza kuwa kama vile mshauri, wewe ukae kama mtu ambaye unahitaji kushauriwa. Uwe kama vile mtu ambaye unahitaji kushauriwa. Bwana amejua sana. Sasa kuna watu ambao wao hawataki kushauriwa. Wao hawataki kuambiwa kwamba hiki ni kibaya. Wao hawataki kuambiwa kwamba haya maisha hayafai kuishi. Lakini ujue wajibu wa Roho Mtakatifu ni mshauri. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura yake ya 19. Ninasoma Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 11 hadi 15. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. 11 15 Wafalme wa Kwanza. Sorry, ni Wafalme wa Kwanza sura yake ya 19 mstari wa 11 hadi 15. Biblia inasema ya kwamba akasema, Toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akaipasua. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukapasua milima, ukavunja vunja miamba mbele za Bwana. Lakini Bwana hakuwemo katika upepo ule. Na baada ya upepo, tetemeko la nchi, lakini hakuwemo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwemo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Eliya aliposikia, akajifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia ikisema, unafanya nini Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana. Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja adhabu zako, kwa kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao wananitafuta roho yangu waniondoe. Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Damaski, ukafike mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Amen. Bwana ahimidiwe sana. Biblia inatuambia kwa habari ya nabii Eliya. Nabii Eliya baada ya manabii wote kuuawa, akawa amekaa mahali mlimani. Wakati anakaa pale, alikuwa anasubiri aisikie sauti ya Mungu. Alikuwa anasubiri ausikie ushauri kutoka kwa Mungu. Moja kati ya sehemu ambazo watu tunafaa tuwe makini sana ni kwenye sehemu ya ushauri. Ni nini unachoshauriwa? Na baada ya kushauriwa hicho, huo ushauri unaopewa unakutaka utende nini? Biblia inasema wakati Eliya anasubiri, ulitokea upepo ukaipasua milima, ukaivunja miamba, lakini Mungu hakukuwepo. Baada ya hapo ikaja moto, lakini Mungu hakuwa kwenye ule moto. Kitu ambacho nataka nikwambie mahali hapa ni kwamba wakati unapotaka ushauri kutoka kwa Mungu, wakati unapotaka kuisikia sauti ya Mungu, shetani anakuwa anajimanifesti kwanza kwa kutaka kukuondoa kwenye ule mstari wa Mungu. Wakati nabii Eliya anakaa na wasiwasi, anakaa anafikiria kwamba kwa sababu wanamtafuta na yeye wamuue, anasubiri aangalie namna gani Mungu anavyoweza kumsaidia, lakini kwa wakati ule ule anasubiri sauti ya Mungu, ndipo upepo unaanza kuja, ndipo moto unakuja. Ilikuwa kwa malengo ya kuweza kumwona kwamba ndio Mungu huyo anapita, ngoja niende. Kumbe alikuwa si Mungu. Lakini baada ya hapo, Biblia inasema kwamba ikaja sauti ndogo ya upole ikamwambia Eliya, unafanya nini mahali hapa? Kitu ambacho nataka nikwambie ni kwamba ninajua hakuna dhambi yoyote ambayo mtu anayokwenda kuifanya bila kupata ushauri. Hakuna kitu chochote kibaya ambacho mtu anaenda kukitenda katika maisha yake bila kusikia kwamba nafsi, I mean conscience wa Faransa wanasema kwamba la voix interne qui dit que l'acte est bon ou bien mauvais. Kwa hiyo ile sauti ya ndani inayokuambia kwamba kitu unachokwenda kukitenda ni chema ama ni kibaya, inakuwa inakuambia bana, unakwenda kufanya hivi ndio, lakini ni vibaya. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kulikuwepo na sauti ndogo sana, lakini pia kwa sababu wanadamu tumezoea kufuata vile ambavyo vinatishia, ndio ambayo tunafuata. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ukimfanya kuwa mshauri wako, wewe kubali kuwa mshauriwa.
Na wakati mwingine kabisa atakushauri kwa jambo ambalo unalolitaka kwamba achana na hili jambo. Utaona kwamba pengine labda ni shetani kwamba nianze kukemea, lakini ndivyo ilivyo. Na inakuwa ni ngumu sana anapokuja kukushauri kwenye engo ambayo umeshapenda wewe, inakuwa ni ngumu sana kuondoka kwenye mstari huo. Bwana ahimidiwe sana. Kwa hiyo fika mahali uone Mungu anakutaka uwe mtu mwenye kukubali yeye akushauri. Roho Mtakatifu, unaposema kwamba unatumika na Roho Mtakatifu, tutamuona tu anavyokushauri kwa ajili ya maisha yako. Sisi wengine hapa wakati tunaanza kufanya kazi, Roho Mtakatifu anaanza kutushauri kwa habari ya mavazi, kwa habari ya matendo, anakuambia hapo unapovaa haufanani na mimi, ingia ndani ubadilishe manguo. Natoka na kiduku naambiwa kwamba hapana, hivi unapovaa si huyu si mimi, ingia ndani ubadilishe. Inakuja sauti ndogo. Wakati mwingine utasema mimi nitokee kule, lakini ndivyo Mungu anavyozungumza na watu wake. Na wakati anapozungumza na wewe anakutaka umsikilize, alafu uweze kumtii. Bwana asifiwe sana. Sehemu ya 4, Roho Mtakatifu ni kiongozi. Kama Roho Mtakatifu ni kiongozi, wewe ni lazima ukubali kuwa mfuasi. Bwana asifiwe sana. Wewe lazima ukubali kuwa mfuasi kama Roho Mtakatifu ni kiongozi. Ukimfanya Roho Mtakatifu kuwa kiongozi katika maisha yako ya Ukristo, ni ngumu sana kukosana na Mungu, ama ni ngumu sana kukosea katika kazi zake. Lakini siku za leo tunakuwa tunakubali sisi kukubali sisi kuwa viongozi, lakini si Roho Mtakatifu. Ndio maana madhehebu mengi, makanisa mengi, wanaoongoza pale ni watu na akili zao na teolojia zao, bali sio Roho Mtakatifu. Mahali Roho Mtakatifu anapoongoza, mambo yanakuwa ni mapya kila leo. Lakini unaposema kwamba kanisa yetu tunakuaga hivi, huyo sio Roho Mtakatifu, bali experience ndio inayoongoza. Na huduma za Mungu hazifanyiki na experience, bali Roho Mtakatifu ndio anaongoza, twende hivi, twende hivi. Kwa hiyo ukikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, wewe mara moja unakuwa ni mfuasi. Kwa hiyo ukubali kuwa mfuasi ili Roho aweze kutembea na wewe. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni pointi ya 4. Na pointi ya 5 ambayo nitakapoishia, Roho Mtakatifu ni msaidizi. Kwa nini Roho Mtakatifu ni msaidizi? Kwa sababu sisi kama sisi hatuwezi chochote bila kuwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi kwamba atakuja kwenu yule msaidizi. Yaani ndani yetu zipo huduma. Kwa zile huduma kuinuka, lazima awepo Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Roho anajifunua kwenye package nyingi sana. Sijataka tu uone kwamba Roho Mtakatifu kama nguvu. Hapana. Uone nguvu kama vile sehemu ndogo ya Roho Mtakatifu. Uone nguvu kama vile eneo chache sana ya Roho Mtakatifu. Lakini tafuta sana Roho Mtakatifu, usitafute nguvu ya Roho Mtakatifu. Tafuta sana Roho Mtakatifu. Sasa huyu mshauri ama ni msaidizi. Msaidizi yani kuna kitu ambacho unachotanguliwa nacho, kama vile Eva ndani ya bustani ya Edeni. Eva aliwekwa kuwa msaidizi kwa Adamu ni kwa sababu Adamu alikuwa ameshapewa kazi ya kulima na kuichunga kazi. Sasa kwa hadi isemekane kwamba Roho Mtakatifu atakuwa msaidizi, wanafunzi walikuwa tayari wameshapewa huduma za kuombea watu, za kuhubiri Injili, za kuponya magonjwa, za kufanya huduma zote za Mungu. Kwa wao sasa kuziweza zile huduma lazima wawe na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yuko kwa engo zote kwa kutuwezesha ili tusiyatende yaliyo kinyume na Mungu. Roho Mtakatifu yupo kwa sababu ya kutuwezesha tusiyatende yaliyo kinyume na Mungu. Ndiyo maana fika mahali utizame maisha ya wanafunzi wa Yesu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba baada ya uvuvio wa Roho Mtakatifu waliweza kutenda sawasawa na jinsi Mungu alivyowataka kutenda. Kwa hivyo tukitaka kanisa tuishi vizuri, tukitaka Wakristo tuishi vizuri, tusimuone Roho tu kama nguvu, lakini tumuone Roho Mtakatifu kama sehemu ya tatu ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Tumwone Roho Mtakatifu kama muwezeshaji wa huduma za Mungu zilio ndani yetu, na pia tuweze kumtafuta sana. Biblia inasema kwamba wanafunzi walidumu katika kusali na kuomba. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo ukikaa sio rahisi kabisa kumpata Roho Mtakatifu. Kuna mazingira ama maisha ukiyaishi sio rahisi sana kutumika na Roho Mtakatifu. Ijapokuwa kwamba wengine tunasema kwamba tunaongozwa na Roho, lakini maisha ya Ukristo yanayoongozwa na Roho yanafuatana na utakatifu. Bwana asifiwe sana. Maisha ya Mkristo ama ya Ukristo yanayoongozwa na Roho yanafuatana na utakatifu. Kwa hiyo fika mahali uone kwanza wanafunzi walikubali kwanza kuyaacha yote. Kwa wao kuweza kuongozana na Roho Mtakatifu, walikubali kwanza kuyaacha yote, wakakubali kwanza kumtumikia Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hataki tu kuja, hapana, lakini Roho Mtakatifu anakuja kwako ili anakutaka wewe uweze kuwa na ile ability ama uwezo wa kuweza kuzifanya huduma za Mungu. Bwana ameniwe sana. Kwa hiyo tumtafute Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu hapatikani mahali pengine. Ndio maana kama kanisa la kwanza waliweza sana kuhubiri Injili na kufanya kazi ya Mungu, ni walikuwa watu ambao walikuwa wanaomba sana, hawakuwa wavivu wa kuomba kama sisi. Na kama kanisa la leo tunasumbuliwa sana ni kwa sababu tuko wavivu wa kuomba, tunaendekeza kazi, na tunapokosa kuomba tunamkimbiza Roho Mtakatifu. Wanafunzi waliomba siku 50, Roho Mtakatifu akawajia. Wewe unaomba siku ngapi? Kanisa linaomba siku ngapi? Kwa wiki mara ngapi? Bwana asifiwe sana. Tunataka kanisa liwe kanisa lenye kuwa na nguvu. Tunataka kanisa liweze kushika nguvu. Sio maombi ya mara moja. Sio maombi ya usabu 5 siku ya posho. Kanisa tunafaa tusimame tuombe Mungu ili Roho Mtakatifu aweze kushuka. Roho Mtakatifu sio wa kuzungumza tu kwa mdomo kwamba tuko naye. Hapana, hapana. Roho Mtakatifu yuko kwetu kama tunaonekana sana kwenye maombi. Ngoja nikwambie, vipo viumbe viwili ambavyo vinaonekana sana ukikaa kwenye maombi, Roho Mtakatifu pamoja na malaika. Wakati baba yake na Yohane Mbatizaji, Mzee Zakaria anaendelea kumsihi Mungu, Mungu nipe mtoto, Mungu nipe mtoto. Malaika anamjia anamwambia, maombi yako yamesikilizwa. Kwa hiyo imagine Zakaria asingelikuwa anaomba, pengine mke wake Elizabeth asingepata ujauzito wa kumzaa Yohane. Lakini kwa sababu waliweza kuomba, Mungu akaweza kuyasikiliza maombi yao. Kwa hiyo na sisi kwa kutaka kusikilizwa na Mungu, kanisa la hii karne yetu ni lazima tuwe waombaji, ni lazima tumtafute Roho Mtakatifu. Nakwambia, taka sana kumjua Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, nguvu za giza hazitokusumbua, matatizo kwenye Ukristo hayatakusumbua, utaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Basi niseme Mungu akusaidie sana uweze kujua umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, aweze kukuongoza katika maisha ya huduma. Uone maisha ya huduma sio chochote bila kuongozwa na Roho Mtakatifu. Maisha ya huduma sio chochote bila kuwa naye. Tumeshaishi na Yesu ndio. Wakati huu sasa ni wakati wa kutembea na Roho Mtakatifu. Na nimeshakwambia kwamba Roho Mtakatifu sio tu wa kumsema oralma kwamba tuko naye, bali anaonekana kwenye matendo. Ako nguvu, mwalimu wako, mshauri wako, kiongozi wako, pamoja na msaidizi wako. Mungu akusaidie sana. Karibu tuombe kwa ajili ya neno. Ninakushukuru Mwenyezi Mungu. Tazama nimemaliza kupanda. Wana wako wazidi kuwafungua masikio ya ndani, waweze kujua ya kwamba wewe Mungu ni roho, na wote wakuabudu lazima wakuabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo wataki sana kukujua wewe, wapate sana kumjua Roho wako Mtakatifu aweze kutenda kazi ndani yao. Tunaharibu na kuvunja mitego na mbinu zote za shetani. Yeyote atakayeweza kulisikiliza neno hili aweze kupokea uwezo wako upate kukaa ndani yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti naomba na kuamini, amen. Niseme Mungu akusaidie sana. Sauti ya mtu aliaye toka nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.